Shakila ni mwanamke ambaye nilimpenda sana katika moyo wangu, na ndio maana nikawa niko tayari kwa lolote mpaka nikafanikiwa kumuoa.
Kabla hajaolewa ulikuwa wala yangu.
Afu sitoshe yule si mke wa mtu yule. Au atakuletea bwato yani? Atakunijezia harufu mbaya.
Unatembea na nani? Unatembea na nani? Una babangu sasa mkina mwanamke kama wewe. Babangu mkina mwanamke kama wewe. Kahaba wewe, ulioshindikana kwa mume wako. Ndio babangu tukutembea babangu wewe. Hebu kwanza niache. Hebu unajua thamani ya hii nguo. Sina nikwambie. Wewe dada, na hebu niachie. Nimekwambia niachie sasa.
Alinipigia simu ila tulishindwa kuelewana.
Ehe. Yaani hiyo ndio nakuuliza.
Wewe usinifanyie uchulo ujue. Nitakupiga makofi sasa hivi.
Lakini unajua unanikosea sana.
Ushasema bwanangu, yule sasa hivi kashakuwa mume wangu, sawa? Afurukuti kwangu hasemi chochote.
Lakini nikirudi hapa sitaki nimkute Shakila.
Ungetembea naye mimi ningejua yote hayo. Hivi mwanaume ukoje wewe? Mbona kila kitu ninachokupa lakini hutaki kuridhika?
Anadai talaka kwa mumewe tukiwa mimi na wewe. Kweli vitendo kama vile vinaswiki?
Nipo saizi ya kati naelea mimi na kazi yako hangaika. Mimi sitaki. Baba ana wasfa. Kama mume wako na anaye kutwa, leo niko naye mimi nitasema babako mzazi.
Nenda mwana kwenda ukudi na moyo. Nyo. Hivyo mwanaume wewe. Wewe. Na maana unielewe ninachokwambia au? Hivi mwanaume gani ambaye ueleweki wewe mwanaume wewe? Eh? Kwa nini unanidhalilisha hapa mtaani? Kwa majirani kote wajue kwa mimi na share bwana na ule msichana. Kwa nini natembea na ule msichana? Unajua kabisa mimi naye majirani. Tunakaa hapa na hapa. Kwa nini uliziki wewe? Nikupe nini? Au nikufanyie nini? Mimi sinaongea na wewe.
Wewe usinifanyie uchulo ujue. Nitakupiga makofi sasa hivi. Umenielewa? Nimekueleza mara ngapi kama mimi sijui hizo habari unazoniambia. Nitembee na msichana gani? Alafu sitoshe yule si mke wa mtu yule. Au unataka kuniletea bwato yani? Unataka kunijezia harufu mbaya sasa. Yaani unataka kuniletea harufu ya nguruwe. Nikichomoa hapa mpaka mtaa saba wote wasikie. Sitaki uchulo wako. Oho.
Kwa hiyo nikataka utembee naye. Utembee naye yule. Ungetembea naye mimi ningejua yote hayo. Hivi mwanaume ukoje wewe? Mbona kila kitu ninachokupa lakini hutaki kuridhika? Nikufanyie nini? Nikupe mgongoni au? Usi ukoje? Mimi unaniuzi wewe.
Wewe una uhakika? Au unataka mimi nijulikane nimechukua mke wa mtu? Eh? Unachotaka unatakaje wewe? Sikiliza, mimi najua ushachoka. Kama ushachoka sasa wewe ondoka. Usitaki kuniharibia mimi katika kijiji. Ukanisomea harufu mbaya, harufu ya nguru. Kila mtaa nikawa navuma mimi. Umeelewa?
Kwa hiyo ndio ulivyoamua hivyo.
Kama ukiamua ile wewe unaamua wewe, amua wewe, mimi sitakwambia mtu anaambia naye na sijui na nao.
Lazima uamue kwa sababu unajua pia demu wako ndio maana umeamua hivyo. Asingekuwa demu wako usingeamua hivyo.
Sio ukoje huyu mwanaume huyu?
Tulia sasa hivi nienda kuendesha bodaboda huko nipate ajali. Sikiliza ninachokwambia. Umetaka kaa, usipotaka nenda.
Nisikusumbue tusumbuane. Nenda mwana kwenda irudi mambo nyo.
Ana mwanangu, uko bize na simu. Alafu leo una siku ya pili sasa upo hapa nyumbani. Hebu niambie, mume wako anafahamu kama upo hapa nyumbani?
Mama anafahamu kwamba nipo nyumbani.
Sasa kama anafahamu, sisi mbona hatuna taarifa kutoka kwake?
Lakini mama si nishakwambia anafahamu, kwa hiyo na yeye pia atakuja.
Na umerudi nyumbani kuja kufanya nini? Na wakati wewe una mume wako.
Kwani mama, kwani mimi kuja hapa sitakiwe? Ni hapa si kwetu.
Mwanangu, sikiliza nikwambie. Unakopita sisi tayari tulishatoka huko. Na ndoa sio kitu cha masiara. Kama unataka kukaa hapa wiki nzima, basi tupate taarifa kutoka kwa mume wako. Sikiliza. Kuanzia hivi sasa ninachokuomba urudi nyumbani kwako. Asije akakukuta hapa baba yako.
Nimekuita hapa rafiki yangu.
Niambie rafiki, upo?
Nipo. Rafiki yangu, mimi tumetoka mbali sana mimi na wewe. Na tunafanya nchi zetu nyingi sana.
Najua. Nalifahamu.
Kupita maelezo. Ila na jambo langu.
Lipi tena?
Kuna yule mwanamke wa Hamisi aliyoacha yule.
Yupi tena?
Yule wa Dar es Salaam yule wa Hamisi.
Aliyoachika.
Aliyoachika yule.
Tunafanyaje kwani? Si unajua ni mke wa mtu yule.
Nalitambua hilo. Lakini ndio mmoja umependa.
Una pesa?
Unauza ndevu kwa sana.
Hapo sawa. Limeisha hilo, niachie.
Mama, mimi nimekuja hapa. Naomba nisikize kwa makini. Nimekuja hapa ili kukuambia hivi, mwanao anatembea na bwanangu mimi. Kwa sababu mwanao anapokaa pale na kwangu ni karibu sana. Kwa hiyo sasa hivi mimi na bwanangu hatuelewani kwa sababu ya mwanao. Kwa naomba mkanye mwanao aache tabia yake kutembea bwana za watu. Kwa nini tafute bwana wake?
Ina maana mwanangu amefikia kwenye hatua hiyo?
Mama, hebu subiri kwanza. Wewe umefuata nini hapa na kuuliza? Sikiza nikwambie, naomba unyanyuke uondoke. Si umenisikia?
Hebu sikiliza nikwambie. Unafika mlangoni tena kuanza kulopoka lopoka maneno yako yasiyokuwa na haya kwa sababu gani?
Mama, hebu subiri kwanza.
Unajua huyu amekuja na ujio gani?
Mama, wewe simama uondoke. Si umenielewa? Nikiingia ndani nikitoka nisikukute hapa.
Habari yako? Samahani, mimi naitwa Beka. Ni mgeni hapa kijijini, pia ni mwenyeji. Sasa kuna mdada fulani hivi nilifanikiwa kumuona mitaa ya kati kule ambapo nilipoweza kukuona wewe. Kikweli yule dada nimevutiwa naye sana. Sasa nikaa nasema ili niweze kumpata lazima nikutane na mwenyeji.
Nemani wewe ni mwenyeji. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha.
Yeah.
Sawa, utanisaidiaje kuhusu?
Saidiaje? Hivi dada yukoje kwanza?
Ni dada fulani hivi mfupi mfupi hivi, ana kishepushepu. Ni mzuri mzuri kidogo.
Ah, basi sawa, nishamjua. Kwa hiyo una shida naye gani?
Kiukweli yule dada mimi nimevutiwa naye sana. Tena sana, japo ni mara yangu ya kwanza kumuona. Lakini nimejikuta tu ghafla natamani kuwa naye. Sasa nikasema hili nipate nafasi ya kuongea naye, lazima nikutane na mtu ambaye ni mwenyeji wa hapa kijijini, anayemfahamu. Na ndio maana nikakutafuta wewe.
Ah, basi sawa, inabidi sasa unipatie namba yako ili hata nikimuona nitakujulisha.
Mwanangu Grace.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Hivi una taarifa kama rafiki yako amekuja?
Wow, sina taarifa yoyote hiyo.
Basi amekuja, yani alikuwa anakuulizia mno, anasema rafiki yangu Grace, rafiki yangu Grace. Nikamwambia rafiki yako Grace yupo.
I say, yani nimefurahi hatari. Amekuja lini?
Ana wiki sasa yupo nyumbani.
Ndio.
Bwana nyumba, habari za hapa bwana?
Ah, salama. Vipi hali?
Bwana salama tu, vipi hali sasa hivi?
Safi za nyumbani.
Salama, vipi shemeji, jambo?
Ah, jambo.
Ndio bwana.
Mm.
Habari za siku mbili tatu.
Ah, safi tu.
Maana hatujaonana toka tumeachana kwenye shughuli ile pale, harusi ya yule bwana Juma.
Mm, mm, mm. Ndio.
Bwana sisi nyumbani kwetu salama.
Ndio.
Ila nyumbani pale na mgeni mwanao yule, mwanangu mimi yule Shakila.
Mm. Aha. Ndio.
Amekuja kumtembelea pale. Ana wiki ya pili sasa.
Ndio.
Yuko hapo sasa. Nadhani mimi baada ya wiki hizi mbili alizokaa pale nyumbani, mimi nikawa na mashaka. Yule mtoto mtu wa mtu. Sasa kukaa wiki mbili pale nikawa na pana. Mimi nikajaribu kuwasiliana na mumewe, bwana vipi, umemruhusu huyu mama kuja huku? Akasema mimi nimemruhusu. Hakuna ugomvi wowote. Hakuna ugomvi baba, mimi nimemtaka tu huyo aje awasalimuni. Nikaona sawa basi. Lakini sasa mimi wiki mbili zile alizoziweka mumewe zimepita, unaona bwana. Mimi nikaona yule mtoto yule sasa, hapana, ngoja nimuulize mama, wiki mbili alizokuambia mumeo uje kukaa kwangu zimepita, basi sasa fanya wasaa uende kwenu kwa mumeo. Mama yule bwana hataki kwenda. Hataki. Sasa mimi kwa kweli, ndugu yangu, yule mtoto wa kike nimemwita, nimezungumza naye, lakini bado haniletei ile hali ya kusema kwamba atarudi kwa mumewe. Mimi bwana nyumba nikaona hapana, hebu kwanza ngoja niende kwa mzee mwenzangu nikamtake ushauri katika swala hili, inakuwaje? Maanake sasa yule mke wa mtu bwana, nisije nikapata lawama mimi. Unajua ndoa za Kiislamu hizi zina matatizo, unaona bwana. Kwa hiyo bwana, ujio wangu huu bwana, wakati mwingine sisi wazazi ndio wenye matatizo. Kwa hiyo nimeona kwamba ndugu yangu unipe ushauri, nifanyeje mimi katika hili?
Umesikia bwana, mimi wazo lako nimelisikia vizuri.
Naam.
Umeona bwana, na ulichokifanya ndio kizuri. Kwa sababu gani?
Naam.
Ukikaa na mtoto wa kike moja kwa moja itatokea halafu mkweo yule yule atakugeuka, baba ametorosha mke wangu, amekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo anaweza akakuchukulia hatua yoyote.
Hiyo kweli. Naam.
Kwa hiyo hapo cha msingi wewe kwanza mbane mkeo. Watoto wa kike na wamamao Umeona bwana, inakuwa kitu kimoja.
Ndio.
Kama unavyoona sisi wanaume na watoto zetu wa kiume tunakuwa tasiri zetu tunawapa.
Naam. Sawa sawa.
Umeona bwana?
Maana hawakawiagi watu kusema kwamba unamwona anamkataza mwanawe kuondoka, basi apate wanaume hapa, apate gera kula. Si unajua Uswahili wetu.
Unaonekana tena mlaji sehemu mbili, mzalamu kalonga ndira mbili.
Ndira habiri.
Kwa hiyo ndio hivyo, huyu kama kutatokea na namna yoyote lazima atakuambia wewe.
Sawa.
Ikishindikana hapo, mpigie simu mkweo aje nyumbani, muwaulize wewe, mwambie tu baba mkwe, mimi nakuhitaji, njoo nyumbani, nina shida na wewe.
Ndio.
Umeona bwana, usimwambie chochote. Kishafika pale utaongea naye, jibu litapatikana. Kama haitoshi, nyanyua mwanao, nenda kule nyumbani kwake anakoishi, kwa baba mkwe wako kule mtajenga, na kule sana sana ndio nyumbani kwao.
Kwa baba mkwe wako. Ndio.
Kama tukio lolote likitokea kule, watakuwa hawawezi kulificha. Kwa hiyo hapo ufumbuzi lazima utaupata, au namna utaijua.
Ndio.
Penye kosa basi utajua, utajenga. Kwa sababu gani? Kosa linajengeka baada ya kujua kosa, au neno linajengeka, au ndoa inajengeka baada ya kujua kosa liko wapi.
Baada ya kujua kosa kabisa.
Yule ambaye aliyekosea anaonywa, kwa jina lingine anakanywa, mambo yanaisha.
Sawa. Sawa.
Kinyume chapo kilifumbia macho itakuwa mtihani, ndugu yangu.
Bwana wewe, mimi nadhani ulikuwa unatoka.
Mimi niko natoka, kuna kikao cha serikali ya kijiji hapo.
Naam.
Kwa kuwa umeniwahi basi vizuri.
Basi bwana, ndugu yangu, mimi lilikuwa langu hilo.
Ndio.
Mimi nashukuru ndugu yangu. Watu wanasema hivi, wanajinyonga wanakuaga peke yao.
Ndio.
Lakini wanajinyonga na stress zao zile, ingekuwa kama wanatoa ushauri kwa mtu mwingine, wakati mwingine wazo lile linaweza akampatia ufumbuzi mtu, swala la kujinyonga lile akalisahau. Basi bwana,
Hata likiwepo ina maana yule atapiga kelele watakuwahi, lakini peke yako tetezi hakuna.
kabisa. Utetezi hamna.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi bwana mimi.
Niweze amini, nilikuwa natoka huko nyumbani nakuja natembea na watu. Hivi huyu mtu nitamkuta nyumbani kwao, maana wewe naye hivi. Mama unakona kama zote.
Ila mimi kwa sasa hivi shoga yangu nipo tu nyumbani.
Hebu hivi mama ndani yupo?
Mama yupo amelala. Mimi sipo chumbani akapumzika. Yaani tangia uolewe, inaanza kuja kutusalimia. Mimi umepotea kabisa.
Yaani shoga yangu hata useme kitu. Yaani sasa hivi hapa mimi ndo nimefika. Sitoki, yaani nimefika kindakindaki hapa kijijini. Upo? Yaani siondoke hata kidogo, usijali.
Ila shoga yangu hapa kijijini Umar alikuwa anakuulizia hatari.
Ehe. Yaani hiyo ndo nakuulize. Na maana Omari kanipigia simu hivyo, halo, sijui naomba uje Shakila, nimekumisi sina nini. Kwa nimetoka huko kwa mume wangu mpaka kuja hapo na nimemfuata Omari.
Na yule mwanaume kwa mjini umemwachana nani?
Ushasema bwana wangu, yule sasa hivi kashakuwa mume wangu, sawa? Afurukuti kwangu, hasemi chochote. Kwa mimi kutoka kule mpaka kuja huku nimeaga, naenda kwa mama nyumbani kusalimia. Sasa unavyohisi nani atampatia hizo taarifa? Mimi nalala asubuhi, usiku nalala kwa Omari, asubuhi naenda kwa mama. Upo. Unavyohisi nitavyofanya hivyo atajua nani?
Mimi mdogo wangu na kitu nataka nikuagize, sawa? Kuna bibie mmoja hivi anakaa kwa mzee Mudi, nadhani unamfahamu.
Nafahamu.
Mimi ndo mume wake, sawa? Sasa nahitaji iwe siri, ikiwezekana ufanye mpango juu chini, unichunguzie anapopendelea sana kwenda, na ikiwezekana hata mwanaume wake ambaye yupo huko, sawa, niweze kumfahamu. Sasa sijui hiyo kazi unaweza ukanifanyikia ukaifanya vizuri.
Hiyo kazi ondoa shaka. Yaani kwa sababu hii mitaa tunaijua, vichochoro chochoro vyote tunavijua. Hiyo kazi ondoa shaka. Yaani nipe siku mbili tu. Yaani siku mbili tu zinatosha kufanya kazi yako.
Siku mbili.
Siku mbili tu.
Basi mdogo wangu, mimi nakuahidi kitu kimoja, kama hizo siku mbili unaweza ukaifanya kazi inavyotakiwa, mimi nakuahidi nitakuandalia zawadi nzuri. Ila sitaki mtu wote afahamu hapa kijijini kama mimi nimekutuma kitu gani. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Oya. Ila kingine ukiniona napita karibu na kwenu pale, Basi ujue nahitaji uthibitisho kwa kazi nilikupa, je, maendeleo yake yamefikia vipi? Sawa?
Ah, sawa bwana.
Poa, hamna noma.
Shogangu bora umekuja. Kwema.
Yaani kwa sio hapa nyumbani.
Kwema. Ni shogangu. Mambo yameshakuwa pambe.
Mama, simu ndio imenichanganya leo. Kama nitamani usiku sema ni shida kutoka. Mungu, naomba Mungu kukuchia haraka. Imefika hapa.
Nakwambia kuna baba kaja hapa anakuhitaji. Amekuelewa yani.
Shogangu na wewe. So unasema mbaba kumbe kibaba. Unanipeka sehemu mama naingia kwenye shimo kutoka sitoki mimi, nipo saizi ya kati naelea mimi na kazi ya kuhangaika. Mimi sitaki. Uwe baba ana wasfa.
Hizo zipo. Mimi nakwambia hilo ni rafiki yangu namjua. Mimi mwenyewe mara nyingi tu nikisema 40 laki hazichelewi.
Neno limeta msemaji. Kuna maisha milioni kenda mama. Sikosi tu kutoka na emu.
Ni kawaida. Wewe
Mbona tamani kama asogee sogee jua liende ende.
ukiona paeleweki, ufungi kamba unaondoka.
Ile nayo pia neno.
Sasa tunaenda pale kamwangalie, ukimlizia, ukifanyaje hivyo.
Sasa hiyo kazi nakutuma wewe. Umwambie leo saa 10 tukutane.
Saa 10.
Saa 10 tukutane, nimpime upepo. Anajaa au hajai?
Ila najaa. Na wewe unapokujua upungukia hata kitu.
Picha leo nitapango gani?
Vaa ile ile pambe ile naijuaga ile. Akiangalia achomoki. Kabla maneno hela inatoka.
Hakuna hakika leo naweza nikatoka na hata emu ngapi?
Kawaida ile.
Vipi mdogo wangu?
Yaani si nikwambia, yani mambo yote hapo shwari yani. Yaani kila kitu ushamaliza.
Yaani unataka kuniambia kuwa umejitahidi kuchunguza na kuna kiasi fulani ushaanza kukifahamu, si ndio?
Yaani kila kitu, yani sio nusu, yani kila kitu. Yaani wewe simu yako tu kae hewani ukisikia ti ujue mambo tayari.
Basi hamna shida, mimi nitakuwa makini sana na simu. Kwa hiyo jiandae, nitapokuwa tayari nitakucheki au utanicheki.
Sawa tu.
Oya. Konki sana. Big up.
Hivi mwanamke wewe, sio nikuanziaje? Yaani sio nikuanziaje, sio nikumalizie wapi? Yaani una bahati sana siku ile pale kwenu nilikuheshimu sana kwa sababu mamako alikuwepo. La sivyo ningekufanyia kitu kibaya sana. Hivi wewe na kutembea bwanangu mimi? Hivi bwanangu mimi kaona nini sana cha kwako wewe kutembea na wewe mpaka kuja kuniacha mimi? Ulichokuwa nacho wewe kaba kama wewe usiotulia kwa mume wako. Umeolewa hata miaka 2 bado hujaisha, umeshaachika kwa mume wako. Una haya, una aibu. Hivi ujisikii vibaya mtaani ukipita huku? Ujisikii haya?
Mwanamke malaya wewe. Hujafundwa eh?
Umemaliza?
Sijamaliza, nasubiri jibu.
Kwa nagusa nikwambie. Sawa, nisikize kwa makini akuingie kichwani mwako. Huyo unamuita wewe mume wako au bwana wako, kwanza sijamuita, kaja mwenyewe, si unanielewa? Sawa. Alafu hapa kijijini, kijiji kizima kawaulize Shakila ni nani, wananijua. Alafu kingine, sawa, kuhusiana mimi kuolewa wewe haikuhusu, wala sio kazi yako, ni kazi yangu mimi na familia yangu. Kwanza wewe ni nani mpaka unipangie? Ameshindwa babangu mzazi na mamangu, utaniweza wewe eh? Afu nisikilize kwa makini. Leo hii mume wako, kesho kutwa babako mzazi. Naweza nikapita naye au jui.
Wewe tulia, funga bakuli lako.
Hivi unajua thamani ya hii nguo?
Unaanza kutembea na nani? Unatembea na nani? Unatembea na nani? Una babangu sasa kutembea mwanamke kama wewe? Babangu anatembea mwanamke kama wewe?
Hebu kwanza.
Kahaba wewe, ulioshindikana kwa mume wako. Unataka kutembea babangu, unatembea babangu wewe?
Hebu kwanza niache. Unajua thamani ya hii nguo?
Wewe, sasa nakwambie.
Hebu niachie, nimekwambia niachie, sawa? Hebu niachie. Wewe.
Namheshimu sana babangu. Umeelewa wewe?
Hebu niachie.
Namheshimu babangu mzazi. Babangu anatembea mwanamke kama wewe.
Bwana mzee nyumba, afadhali nilivyokukuta. Yule bwana Omari kitendo anachokifanya kutembea na mke wa rafiki yake bwana Hamisi.
Kweli kabisa, una uhakika?
Kweli hapa kijijini kote anajua.
Sikiliza bwana. Kweli babake yule alikuja kwangu kuomba ushauri bwana Mudi. Bwana mimi mwenzako naomba ushauri. Mwanangu amekuja, mumewe wamegombana huko sijui vipi, anakaa. Nikampigia simu mumewe anasema mimi nakae tu. Umeona bwana? Yule mwanangu naye yani nanukuu hapa naongea hivyo bwana Muhammad. Mwanangu naye kwenda kwa mumewe hataki. Kwa hiyo naomba ushauri, nikamwambia kaa na mkeo uangalie umchunguze kama inakuwaje. Kumbe taarifa ndio hizo.
Ndio hizo.
Basi niachie mimi nitaenda kuliweka sawa ile jambo na yule nitaenda kumwambia tujue tunafanyaje. Lakini yule kijana mharibifu sana, haifai namna ile.
Yeye akanambiaje? Mimi nalingia pesa yangu. Naweza kukuchukua hata wewe. Nikamwambia unasemaje? Kwa maana pesa yako wewe ndio saidia sisi kutuchukua hata sisi. Mimi huwezi kunichukua, lakini tabia ya kutembea na mke wa rafiki yako acha.
Hello. Mambo. Samahani, unaongea na Aisha hapa. Nilikuwa naambia habari za kuhusu msichana hivi. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja kutoka kwako. Nilikuwa sija kuonana na wewe.
Yaani niko na mazungumzo sana muhimu nataka kuongea na wewe. Basi tani hata leo tu. Hata leo tukutane. Na shida sana nakuomba. Basi sawa. Haya. Bye. Kwa baadaye.
Shoga yangu. Shoga yangu vipi? Mbona huonekani siku?
Shogangu mimi nipo.
Hata kuni vikoba.
Kwenye vikoba shogangu, madeni yamezidi kwangu mimi.
Madeni?
Mpaka ninaogopa kutokea pale.
Sasa shoga yangu unakosa kuja kwa kuogopa madeni?
Nikija mwenzangu kila mtu ananiangalia, kila mtu jicho kwangu, mpaka naona aibu.
Sasa unamwogopa mtu shoga yangu? Kila ya maisha ndugu yangu, hakuna kuogopana. Kila mtu na maisha yake. Ndio kwanza shoga yangu nikwambie. Hivi mwanao Shakila vipi?
Sijui nikwambieje ndugu yangu. Mwanangu ndio yupo hapa nyumbani. Lakini sasa kila ninapomwambia mwanangu mimi arudi kwa mume wake, hataki hata kusikia. Nitafanya nini sasa?
Shoga yangu ndio hata miaka mitatu haijafika. Hivi leo adai talaka hivyo watu watamuelewa vipi kweli? Eh? Tumetoka juzi tu kufanya sherehe hapa shoga yangu, hata miaka mitatu haijafika leo mtoto wako unamwona kwa adai talaka. Shoga yangu, hebu jaribu kukaa na mwanao kaza mueleze.
Nilishaongea nao sana. Na nilishamwambia mambo mengi sana mwanangu kuhusu mume wake. Na nikamwambia mwanangu, ndoa ndoana. Mwanangu, ndoa hii. Na ndoa sio jambo la masihara. Mwanangu lakini analia tu. Anadai talaka mama yule.
Adai talaka.
Nikamwambia hivi, mwanangu sikiliza nikwambie. Au kuna jambo kati ya wewe na mume wako hapa katikati mnatuficha sisi?
Atakuja kudanga. Yaani anazala mume wake kwa ajili ya kudanga. Hivyo anaona watoto wenzao wanavodanga.
Wewe vipi?
Hamna kitu.
Unachungulia chungulia nini?
Tuko tunacheza kombolela, mimi ndo nimekaa naangalia tu umejificha kule.
Unacheza na nani? Mbona simuoni mtu? Ah.
Baba, mimi nimekuja na pia nimekaa nyumbani.
Ndio.
Unajua nyumba kuwa na mke kuna faida yake na raha yake.
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo nikasema mke wangu kwa siku mbili hizi alizoweza kukaa wiki mbili tatu zinamtosha. Kwa nini nisije kumchukua mke wangu akarudi nyumbani?
Sawa.
Kwa hiyo leo nimekuja kumfuata mke wangu.
Baba hiyo haina kipingamizi. Kwanza hata hivyo tunashukuru tumekaa naye, katusaidia saidia kazi hapa, kamsaidia mamake kazi. Kwa hiyo haina shida bwana, nimfuata hata mimi pia nashukuru pia. Nashukuru kabisa.
Mwanangu Shakira, mume wako ameshakuja. Hebu ingia ndani ukajiandae uondoke na mume wako.
Mama, mimi sitaki kwenda. Baba, mimi sitaki kurudi tena kwa mwanaume, na ikiwezekana naomba, niko chini ya miguu yake, naomba nipe talaka yangu hapa hapa, ila sitaki kurudi kwake tena.
Hivi wewe nakuuliza Shakila, wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Una akili sawa sawa?
Shakila mwanangu, kwa nini unalia? Umepatwa na nini? Una tatizo gani? Eh? Sina kuuliza, kwa nini umenyamazia tu?
Mimi naona hapa kama mnanifumba fumba wewe na mwenzio hapa. Haiwezekani Shakila leo anidai talaka mimi hapa. Tena baada ya kuja wewe kutaka kuondoka naye mkeo, yeye aniambie mimi ninadai talaka kwenye kikao changu mimi. Kweli? Sasa mimi mwanamume mwenzio bana, baba, mimi kwanza nikueleze, mimi rafiki yako, lakini mimi mwanamume mwenzio. Kama kuna tatizo lolote kwenu, hebu naomba usinifiche. Unieleze ukweli kabisa ili kusudi na mimi nipate njia sasa ya kupita kukusaidia wewe.
Baba, naongea kutoka moyoni kabisa.
Sikiliza mwanangu Shakila, nikwambie. Nilikwambia ndoa sio jambo la masihara. Halafu sisi wazazi wako sura zetu tutazipeleka wapi? Yaani unasubutu kuja kudai talaka mbele ya wazazi wako? Hujui kama ni fedhea hii? Eh? Tutapita wapi? Tutaficha wapi sisi sura zetu? Hmm? Au kuna tatizo kati ya wewe na mume wako hapa katikati hamtaki kutuambia?
Upo? Yaani siondoke hata kidogo, usijali.
Ila shoga yangu hapa kijijini Umari alikuwa anakuulizia hatari.
Ehe. Yaani hiyo ndio nakuulize. Na maana Omari kanipigia simu hivyo, halo, sijui naomba uje Shakila, nimekumisi sina nini. Kwa hiyo nimetoka huko kwa mume wangu mpaka kuja hapa na nimemfuata Omari.
Na yule mwanaume kwa mjini umemwachana nani?
Ushasema bwana wangu, yule sasa hivi kashakuwa mume wangu, sawa? Afurukuti kwangu, hasemi chochote. Kwa mimi kutoka kule mpaka kuja huku nimeaga, nenda kwa mama nyumbani kusalimia. Sasa unavyohisi nani atampatia hizo taarifa? Mimi nalala asubuhi, usiku nalala kwa Omari, asubuhi naenda kwa mama. Upo? Unavyohisi nitakufanya hivyo atajua na shogangu na wewe. So unasema mbaba, kumbe kibaba. Unanipeka sehemu mama naingia kwenye shimo, kutoka sitoki mimi, nipo saizi ya kati naelea mimi na kazi ya kuhangaika. Mimi sitaki. Huyo baba ana wasfa.
Hizo zipo. Mimi nakwambia yule ni rafiki yangu namjua. Mimi mwenyewe mara nyingi tu nikisema 40 laki hazichelewi.
Neno limepata msemaji. Kuna maisha milioni kenda mama. Sikosi kutoka na emu.
Ni kawaida. Wewe
Mbona tamani kama pasogee sogee jua liende ende.
ukiona paeleweki, hufungi kamba unaondoka.
Hilo nalo pia neno.
Sasa tunaenda pale kamwangalie, ukimlizia, ukifanyaje hivyo.
Sasa hiyo kazi nakutuma wewe. Umwambie leo saa 10 tukutane. Ni saa 10 tukutane, nimpime upepo.
Saa 10.
Anajaa au hajai?
Ila najaa. Na wewe ninavyokujua upungukia hata kitu.
Pati picha leo nitavaa nguo gani? Baba, mimi sitaki kurudi tena kwa mwanaume. Na ikiwezekana naomba, niko chini ya miguu yake, naomba nipe talaka yangu hapa hapa. Ila sitaki kurudi kwake tena.
Hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na mke wangu Shakila. Na kama kukosea ipo kwa mwanadamu. Kwa hiyo mke wangu mpaka anadai talaka mbele yenu, mimi mwenyewe pia ni jambo la ajabu sana, nashangaa.
Ajabu sana.
Hebu jaribuni kuongea naye vizuri. Lakini mimi sina kinyongo na sina tatizo lolote na yeye.
Manake mimi kiukweli kabisa mimi nakujua vizuri miaka yote hii. Lakini sasa hili kweli mimi linanitia wasiwasi, unajua halijawahi kutokea. Sasa wakati mwingine kuna uoga wa kutaka kunieleza mimi, lakini ni kutoa hofu. Mimi bwana, nichukulie kama rafiki yako. Mimi wewe nadhani unanifahamu mimi. Sina makuu mimi. Sasa kama kuna jambo, maanake hapa tunachotaka kujenga. Tunachotaka kujenga, haiwezekani mimi nikadaiwa talaka mbele yako. Hii ni huzuni kubwa. Mimi hapa kijijini hapa unanijua.
Watoto wangu wote nimeozesha, hakijawahi kutokea kitu kama hiki. Au wakati mwingine baba, kuna jambo mimi unanificha, mnanifumba hapa. Mama Shakila, Mama Shakila, hebu kwanza njoo bwana.
Mume wangu.
Mimi bwana naenda zangu mihangaiko. Mimi nimekuita hapa, lengo langu ni hili, ni moja. Shakila hakikisha kwamba anaondoka kwa mumewe. Mimi nikirudi sitaki nimkute Shakila hapa. Shakila kwa aibu aliyotutia jana, mimi sitaki kabisa aibu ile iendelee. Mimi sitaki anitie aibu. Wazee wenzangu hapa kijijini wote wananiona kwamba mimi kama sina mafunzo mazuri na mwanangu. Kwa nini atutie aibu mtoto yule, na wakati jana yeye mwenyewe anadai talaka kwa mumewe, tukiwa mimi na wewe? Kweli vitendo kama vile vinasui? Mimi sasa nakuachia kazi hiyo kwa sababu wewe na Shakila mnapendana. Na kama mnapendana wewe na Shakila, mwambie aondoke kwa mumewe. Mimi ninaondoka mihangaiko, lakini nikirudi hapa sitaki nimkute Shakila.
Baba Shakila, mimi sijui kitu chochote kinachoendelea kati ya Shakila na mume wake.
Sawa, lakini hakikisha, kwa sababu unajua mimi siwezi nikajua hapa undani ulipo. Siwezi nikajua kuna siri gani hapa, lakini mimi nimekupa kazi hiyo, hakikisha unaifanya, na sitaki Shakila nimkute hapa. Na nikimkuta hapa labda nikute anafungasha mizigo yake anaondoka, hapo ndo usalama wako. Lakini vinginevyo mimi na Shakila tutakuwa tuelewane. Mimi nakuachia kazi hiyo ifanye, mimi naenda zangu mihangaiko.
Ndio, nimesikiliza wito wako.
Unajua nimekaa muda mrefu sana lakini nimeshindwa kujizuia hisia zangu. Nimetokea kukupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kuwa na wewe kimahusiano. Nakupenda.
Hivi kwanza hongera sana kwa sababu umetumia ujasiri mkubwa sana kumwambia mwanaume kama unampenda, kwa sababu ni wanawake wachache sana wenye moyo kama huo.
Shoga yangu. Mbona nina kiu hapa? Hebu nifungulie kwanza kestolati.
Kiswahili eh?
Mbona nina kiu hapa?
Unaonekana kuna kiu kweli kweli wewe.
Wewe acha. No. Shoga yangu kunyweni. Mbona mnywi? Kunywa. Talewa hata sijali.
Unaogopa kulewa? Jiachieni tu, jiachieni jamani, tumieni pesa, sisi tumia pesa. Mtoto kama rembo kama hawa sisi. Vitu kama takataka tu hivi. Ona shemeji zangu ngoja kwa tutoke mara moja mimi na bibi.
Sasa basi nimalize kidogo.
Lakini pia uone kama utaonekana kama unajizalilisha kumwambia mwanaume hisia zako.
Nilikupenda ndio maana nimeamua kukuambia hivyo. Kwa naomba unikubalie. Vipi? Kuna tatizo?
Hapana.
Kwangu bwana sijui kwanza.
Utazikuta nyingi tu hizo, sijali wewe.
Nini huo? Hatuaminiani tena.
Siku
Hamna chochote, unaweza ukanisubiria ndani ya dakika moja afu nakuja.
Hivi nyie mna akili timamu kweli? Yaani mnafahamu kabisa kama yule ni mke wa mtu, haswa wewe mpaka siku ya harusi ulikuwepo. Leo hii unaamua kuwa kuhani kwa mke wangu mimi, si ndio?
Hatujamfunga kamba si, ametufuata mwenyewe.
Ah, mnajifahamu mnajua sana kuongea kwa sababu hamjui tabu na shida za ndoa, si ndio? Sawa, endelee na tabia yenu.
Hivi unamuelewa?
Ah, sikiliza. Mimi nimeshakuelewa tayari. Nakuomba tunyanyuke tuondoke tukazungumze sehemu nyingine. Ah, hamna tatizo lolote. Ah, sawa. Za safari.
Salama salama.
Ah, karibu sana.
Asante. Mbona unaonekana ni mtu ambao kama hauna amani hivi, hauna furaha?
Hapana. Niko sawa. Lakini kuna kitu nataka nikuambie.
Niambie na kusikiliza.
Nakuomba sana. Tena sana. Kama kuna chochote ambacho nilichokuwa nakitenda kwenye ndoa alafu kikawa hakiko sahihi, nikimaanisha nikiwa sijakuridhisha, mimi naomba unisamehe. Na pia si kwenye ndoa tu, hata kwenye maisha mengine ya kawaida ambayo labda nilikuwa nafanya kitu ambacho wewe ukakiona kwako hakiko sahihi, basi mimi naomba unisamehe. Tena unisamehe sana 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 sana.
Hamisi, naomba unisikilize kwa makini. Kwanza naomba unisamehe tena sana, kwa sababu nimejua nini nilichokuwa nakifanya sio sahihi kwako. Naamini wewe ni mwanaume kwangu bora ambaye Mungu amenipangia.
Nami nimeamini kilicho riziki hakiliki. Fanya uwezavyo, lakini kitabaki kuwa kibaya kwako. Nilikupenda na nilikuthamini kama mke wangu.
Hapana January, usiseme hivyo.
Ah,
Mimi nimeshajua makosa yangu. Naomba unisamehe.
nisikilize.
Nakuahidi haitatokea tena na haitajirudia tena lolote. Kuanzia sasa hivi nataka niwe mke bora kwako. Naomba unisamehe.
Msamaha wangu ili nikusamehe kisalama na kwamba sasa hivi. Hebu nyanyuka. Shika italaka. Shakira, sehemu za kwenda ziko nyingi sana. Ziko nyingi nyingi nyingi. Kwa sababu nahisi mimi nikiendelea kuwa na wewe, kama nitakuwa mtu ambaye sikutendei haki na hautakuwa huru kufanya mambo yako. Na hata ukiwa na mimi ukiwa huru kufanya mambo yako, basi nahisi unaweza ukawa kila siku ni mtu wa kuniumiza mimi, mwisho wa siku tukabadilishana majengo ya serikali. Nahitaji ukapumzike, na ikiwezekana mtafute ambaye alikuwa sahihi kwako. Mimi nimekuoa tu ili mradi utimize malengo ya watu wengine na watu wafahamu kama wewe umeolewa. Na kwa sababu ushajua, basi haina haja ya kulia, haina haja ya kulalamika. Na nafanya hivi ili mradi Ninusulishe roho yangu, kwa sababu ninaweza nikaishi kokote kule. Ishike.
Hamisi, naomba unisamehe, usinifanyie hivyo.
Shika hii talaka. Kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo nimevumilia pa kutosha. Hacha tu uende ukapumzike. Nakuomba nenda.
Hamisi, usifanyie hivyo.
Ondoka. Beba kilichokuwa chako humu ndani, ondoka.
Hamisi, tambua bado.
Nenda.